Leo ni siku muhimu sana katika taifa letu la Tanzania na ulimwengu wa hali ya hewa. Leo nimemwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika mkutano huu wa hali ya hewa duniani unaofanyika hapa nchini kwetu Tanzania, hapa Dar es Salaam. Na ni mkutano ambao unafanyika kwa mara kwanza kwa bara la Afrika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa ni heshima kubwa sana kwa niaba ya serikali, na ni nchi zaidi ya 54 za bara la Afrika zimeshiriki kwa kushirikiana na shirika la hali ya hewa la Ulaya linaloitwa EUMETSAT. Na shirika hili linakwenda kurusha satellite angani itakayokuwa inatembea katika njia yake tunayoita orbit, na asilimia kubwa itakuwa inaangalia bara la Afrika. Na satellite hiyo itarahisisha sana kupatikana kwa taarifa kwa wakati. Satellite tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ya kizazi cha pili. Sasa tunaokwenda ama wanaokwenda kuirusha wenzetu kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya itakuwa ni kizazi cha tatu. Na kwa maana hiyo nchi za Afrika zote ikiwemo na Tanzania, mtakumbuka TANZANIA tunafanya vizuri sana katika masuala ya hali ya hewa, ikiwemo na Tanzania tunakwenda kupata taarifa za usahihi zaidi, na hiyo satellite itakuwa ina cover eneo kubwa na kwa muda mfupi. Na mnatambua umuhimu wa taarifa ambazo zinapatikana kupitia satellite. Mara nyingi tumekuwa tukizitumia katika masuala ya kilimo, kilimo chetu pasipo kujua hali ya hewa inaendeleaje ama hali ya hewa iliyo mbele yetu, kilimo tutakachofanya kitakuwa ni bure. Sasa kupitia taarifa tutakazokuwa tunazipata kupitia hizi satellite, tutakuwa na uhakika wa kilimo tunachokwenda kukilima, kwa maana kwamba ni wakati gani mvua itanyesha na wakati gani hainyeshi na mkoa gani na sehemu gani. Lakini pia zinatumika katika masuala mazima ya viwandani. Taarifa hizi zinatumika viwandani, zinatumika kwenye migodi. Mara nyingi mnasikia migodi imeanguka ama imeporomoka ama imeua watu sehemu fulani, nchi fulani, ni kwa sababu hawakuwa na taarifa za hali ya utabiri wa hali ya hewa. Sasa kupitia satellite hii inakwenda kutusaidia kupata taarifa hizo na maeneo mengine mengi sana. Katika sekta ya ndege, aviation industry, ili ndege iruke lazima wapate taarifa kamili ya hali ya hewa inakotaka kwenda. Wakati mwingine kunaweza kuwa na mawimbi makubwa sana ya mawingu ama mvua kubwa sana ama hakuna mvua. Kwa zote hizi ni taarifa muhimu. Kwa kifupi, inatumika maeneo mengi katika kupanga majukumu yetu ya kila siku. Hata sasa tumefika hapa ni kwa sababu hali ya hewa ni nzuri. Pengine tusingefika hapa kama hali ya hewa ingekuwa mbaya. Sasa ni nini tufanye? Ndio maana wenzetu kupitia shirika hili la hali ya hewa Ulaya limeona umuhimu kwa kushirikiana na mamlaka za hali ya hewa katika nchi zote Afrika kwamba tu launch hiyo satellite mwishoni mwa mwaka huu, na bara la Afrika litaanza kupata taarifa zake kuanzia mwaka 2023 mwishoni kwenda 2024. Mna lingine? Kwanza ni ishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kupitia wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi, ambapo rada 7 zinakwenda kununuliwa. Kati ya hizo rada 7, rada 3 tayari tumeshazifunga, moja iko mkoa wa Mtwara na zingine ziko Mwanza, ambazo zinaangalia hali ya hewa na zinaangalia umbali mrefu sana, kwa maana ile ya Mtwara inaenda kuangalia mpaka nchi ya Msumbiji pamoja na baharini ambako ndiko chemichemi ya mabadiliko ya hali ya hewa yanatokea kwenye mkondo wa tunaita Mozambique Ocean Current. Lakini ile ya Mwanza inaangalia mpaka Dodoma hali ya hewa yake, kwa maana kwamba ina uwezo wa kuona umbali wa kilomita zaidi ya 400. Lakini kuna rada zingine mbili ambazo hizo tayari zimeshatengenezwa kiwandani Marekani na zinakwenda kufungwa katika mikoa mingine ambazo itafungwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa maana ya Kigoma na maeneo mengine. Lakini rada mbili hizi mbili zenyewe ziko kwenye matengenezo. 3 zimefungwa tayari, 2 zimekamilika, tutaanza kufunga wakati wote kuanzia sasa, lakini 2 ziko kiwandani kwenye matengenezo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hizi rada tayari serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeshalipa fedha.
Kwa kinachosubiriwa hizi mbili zitengenezwe, kwa sababu sio swala la kwenda na kuchukua, inatengenezwa kutokana na mahitaji na teknolojia ya ulimwengu wa leo. Kwa mahitaji yetu sisi ndio wanatutengenezea rada. Kwa hiyo hizo ni rada 7 jumla. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa rada hizo ambazo zitatusaidia katika maeneo yote ambayo nimesema kwamba umuhimu wa utabiri wa hali ya hewa ulio sahihi, na Tanzania tunajitahidi sana kutoa utabiri wa hali ya hewa ulio sahihi kupitia mamlaka yetu ya TMA. Tuna hakika katika sekta ya kilimo, nimetaja faida zake, zitakwenda kuboreshwa vizuri. Sekta majanga, kuna mioto inatokea, lakini majanga mbalimbali, mafuriko na maeneo mengine mengi, tunakwenda kujua kabla haijatokea hayo. Kwa hiyo itatusaidia kupunguza gharama za kuokoa ama gharama za ikibidi kuokoa maisha, kuwaambia wananchi kabla hayo hayajatokea. Lakini tumezungumza habari za viwandani, tumezungumza habari za migodini, tumezungumza habari za kila siku mwanadamu unapoamka na kila siku unakokwenda, ni vizuri ukajua hali ya hewa huko unakokwenda na unakotoka. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na dunia imefika hatua hiyo. Ni mabadiliko muhimu ambayo kama nchi hatuwezi kuyakwepa.